Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametatua mgogoro wa muda mrefu wa wafanyakazi 925 wa kiwanda cha Urafiki baada ya kuwalipa madeni yao takriban bilioni 2.4. Hatua hiyo inatokana na uamuzi wa mahakama kuhusu madai yaliyowasilishwa na wafanyakazi hao, ikiwemo posho mbalimbali na mabadiliko ya sheria katika vima vya mshahara. AyoTV imeshuhudia umati wa wafanyakazi hao ulivyojitokeza katika kiwanda hicho sambamba na kuishukuru TUICO kwa namna ilivyowasaidia.
Kwa kweli tunayo furaha kubwa kama chama, kwa maana siku ya leo tumeandaa zoezi maalum kwa ajili ya waliokuwa wafanyakazi wa Urafiki, lakini pia na wafanyakazi wa Urafiki ambao bado wanaendelea na majukumu yao. Kwa kweli kwa sisi leo tunayo furaha kwa sababu tumekuwa na mgogoro wa muda mrefu kati ya wafanyakazi wa Urafiki pamoja na Urafiki yenyewe na ukijumuisha pia serikali. Na ni mgogoro ambao umetoka tangu mwaka 2008 na ukaendelea kudumu mpaka 2013. Na mgogoro huo tuliufungua kama chama kwa niaba ya wafanyakazi na tumeendelea nao katika ngazi mbalimbali mpaka ngazi ya Mahakama Kuu, division ya kazi hapa Tanzania. Na hivi punde mwaka huu tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2023 serikali ilikubali kukaa na chama kwa ajili ya kuweza kuona namna bora kutatua mgogoro ambao mahakama ulishatolea tuzo. Na baada ya kukubaliana mbele ya mahakama, basi serikali imekubali kulipa fedha halisi ambazo takriban bilioni 2.4 ambao kimsingi walikuwa wanadaiwa na wafanyakazi hawa, yakiwa ni sehemu ya madai ya posho mbalimbali ambazo zilitokana na mabadiliko ya sheria hapa nchini. Sote mtakumbuka mwaka 2013 tulikuwa na mabadiliko ya sheria katika masuala ya vima vya chini vya mishahara, lakini pia mwaka 2010 pia kulikuwa kuna mabadiliko ambayo ndio yamepelekea kutokana na gharama hizo ambazo kimsingi mwajiri alipaswa kuwajibika kuweza kuwalipa posho za nyumba, nauli, lakini pia tunasema kwa ajili ya matumizi yao ambao kwa kipindi chote ambacho walikuwa kazini. Kwa hiyo fedha hizo serikali imekubali, na sisi tunasema tunaipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya jemedali mkuu ambaye tunaye Samia Suluhu Hassan, ambao kimsingi katika serikali ya awamu ya sita tunaona namna jitihada zinavyoendelea katika kuhakikisha kwamba wafanyakazi ambao wanashinda kesi zao na kupata tuzo za kimahakama wanalipwa kwa wakati. Ingawaje tunatambua kwamba mchakato ulikuwa ni wa muda mrefu, lakini kimsingi tunajua serikali ina mambo mengi na ina madai mengi ambao watu wanadai katika ngazi mbalimbali. Ila kimsingi tunaipongeza kwa hili ambalo leo tunashuhudia wafanyakazi ambao pamoja na wengine walikuwa nje ya kazi, lakini kimsingi wanapata haki yao ya msingi. Hizo ni tuzo ambazo kimsingi mahakama imeona wana haki, na tumekubaliana na serikali tayari tunavyozungumza kupitia msajili wa hazina wameshaingiza hizo fedha bilioni 2.4 katika akaunti maalum ya chama na kuhakikisha wafanyakazi hao wanapewa haki zao na zinasimamiwa na chama chao TUICO. Takribani kwa hawa waliopo hapa Urafiki ambao wanastahili kulipwa hizo haki wako wafanyakazi 925 kwa idadi yao.
Mimi naitwa Elizabeth Rafael Yohana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kupewa hii hela yetu. Kwanza tunawashukuru viongozi wa TUICO, mmetusaidia sana. Kwa hiyo tunawashukuru, Mungu awabariki sana. Tumefarijika, kwanza mmetuondolea mwendo wa kuja kule wengine kama hivi wabovu. Tumeweza mkatuletea huduma hapa hapa. Kwa hiyo kwa kweli tuna kila sababu ya kushukuru. Na tunaishukuru serikali yetu ya Tanzania ambayo mmefanya utaratibu wa namna hii. Rais wetu Mama Samia tunampongeza kwa utaratibu ambao ameufanya wa kutukumbuka sisi wazee na sisi wastaafu. Mungu ambariki sana, amzidishie mara mia.
Kwa jina naitwa Rose Mkoko. Nilikuwa mfanyakazi wa kiwanda hiki, nilistaafu 2008. Kwa hiyo tumekaa muda mrefu tu, kuna maslahi fulani mengine tulishapewa, na swala kama hili lililojitokeza hivi leo, kwa kweli tunashukuru sana. Tunamshukuru sana rais wetu kwa kuwa ametukumbuka kwa kweli vizee vya watu. Tulikuwa kwa namna moja au nyingine kama tumekata tamaa kwamba labda tumesahauliwa, Lakini tunashukuru rais anayetupenda, mama yetu mpendwa Suluhu, tunashukuru sana. Mimi umri wangu huu kwa kweli, unajua kuna tumambo mambo twingi ambayo nilikuwa nahitaji, kama vile kurekebisha nyumba yangu sehemu zile zilizopasuka pasuka, alafu vile vile nitafanya na biashara zangu ndogo ndogo za hapa na pale za kuniwezesha kuishi.
Tumesumbuka sana kwa muda wote. Tunashukuru serikali yetu kwa mapenzi walioyatenda mpaka tumepata haki yetu leo. Hii hela nishakata tamaa tangu 2014 nikastaafu kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nadai haki yangu, lakini nishakata tamaa. Lakini kwa kitendo cha mahakama kuamua mpaka mwisho kukamata mali ya tajiri na kuiuza mpaka leo tupate haki zetu, ni kitendo cha faraja kubwa sana. Mimi nakishukuru sana kwa kitendo hiki.
Mimi naitwa Mika Naba na hizi ni ripoti zaidi.